Yaani ni bora ungekuwa shetani. Wewe ni zaidi ya shetani.
Sawa, hakuna neno. Hakuna neno. Wewe kunichukia mimi hakuna neno. Sasa la msingi loleta hapa, nataka hiyo mimba.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nikutolee mimba wewe? Nikupe mimba wewe? Sikiliza nikwambie. Kama ningelikuwa ni wa kutoa mimba, ningekuwa nimeshaitoa kitambo tu. Alafu usichokijua, hii mimba ni ya kwangu mimi. Na nitakapozaa mtoto atabaki wa kwangu mimi. Alafu kama hujui, mimba nimeshampatia mtu mwingine tayari.
Hivi unajua mimi sipendi kuongelewa hivyo na mwanamke? Mbona nitatua? Nilikwambia nataka mimba hiyo unipe mimi niende nayo. Sio tu unipe.
Siwezi.
Pumbavu.
Ah!
Si vizuri hivyo, haipendezi hivyo, pigo za ubabe ubabe na chuki waziwazi. Ah, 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 ah. Unalingia cheo cheo na nyanyasa wenzio wenzio, watu wanakosa amani uwe kwako duniani. Hivi hata uoni unayoyatenda wewe? Kwani ni makosa gani walokukosea wewe? Ah, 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 ah.
Sasa muda wote uko unafanya nini huko?
Mbwembwe, hivi unaona ulichokifanya kipo sahihi? Mimi nilitegemea mwanangu utakuwa na kaba kama mtoto wa kiume, lakini inaonekana koo lako ni la kuimbia muziki tu. Umetoka hapo umeenda kumwambia sister mambo gani sasa yale? Nimekusaidia vitu vingapi wewe? Tumekimbizana kwa waganga, tumebeba dawa. Ili mradi tu nikusaidie ndugu yangu umalizane na jambo lako. Lakini umeenda kumwambia sister yangu.
Sasa kosa langu lipo wapi hapa? Kumwambia dada ndo kosa?
Wewe unaona hicho kipo sahihi? Sister yangu mimi namjua, sister yangu ana roho ndogo sana yani. Ona umemwambia maneno yote, sasa hivi amekuja analia ananifokea, maana yake nini?
Kumesharibu eh?
Swali gani hilo unaniuliza la kipuuzi?
Oya, Kipunje. Swaiba. Sasa nishakosea, tuongee tusameane. Huyu jamaa ana ndogo kweli yani. Sasa mimi nishakosea sasa.
Niambie dada.
Mdogo wangu Kavungwa, nimekuita hapa ili nikwambie kitu. Jambo letu limeiva. Nataka nisafiri kwenda kuwapelekea ujumbe bibi na babu, kwa sababu mwanzo walipata taarifa kama Memena amepotea. Sasa kapatikana na hawajui kama kapatikana. Naenda kuwaambia ili waje kwenye harusi yetu.
Dada Nuru, umeongea kitu cha msingi sana. Sasa basi, mwambie babu na bibi waje kucheza ngoma, maana siku zenyewe zimebaki chache kali kweli.
Haya, kabla sijaondoka, yule fundi nimemlipa pesa yote, hadai hata 100. Usije ukatoa hela zako alafu kashalipwa. Mimi acha niende.
Lakini dada, naomba usichelewe kurudi.
Mimi sintochelewa. Kama sio siku moja basi siku mbili. Nitakuwa nisharudi hapa. Maana jambo ni la kwangu. We niachie.
Sawa dada. Hawa mafundi nao wananiweka vizuri tena huko.
Kavungwa mwenyewe huyo.
Ah, shemeji tena.
Haya za hapa shemeji yangu.
Ah, salama kwa kweli.
Naona uko safi kabisa.
Shemeji nipo.
Boma limeanza kutaradadi.
Si unajua chereko chereko tena.
Naelewa. Shemeji, mimi nimeshaongea na Memena. Mwenyewe amesema kuwekwa ndani tena. Naona kama vile anachelewa. Na unajua mambo yenyewe haya. Tusije tukasubiri subiri katukuta janga lingine. Kwa hiyo mimi ninachoomba shemeji yangu, tumuite shehe, ubani, ubebe jiko lako baba nyumbani. Au unaonaje?
Ni kweli shemeji, yani sina wasiwasi juu ya hilo. Na mimi nimekubaliana na kila kitu.
Mwenzangu mbona simuoni au yupo ndani?
Dada ametoka kidogo, si unajua chereko chereko hizi. Ameenda kijiji cha pili kuwapa taarifa wazee.
Naona mwenzangu ameniwahi, maana unavyoniona hapa kesho naondoka zangu huko kijiji cha pili kumwambia mjomba Nyau, niwaambie ndugu wengine. Si unajua tena ndugu lawama. Ndio hivyo shemeji yangu. Chengine shemeji yangu, mimi nina kiherehere. Maana tusije mimi nikasema Ijumaa, wewe ukasema Jumamosi. Kwa hiyo tupange tarehe hiyo hii. Au wewe mwenzangu ushapanga na wifi.
Ehe. Sasa damu ndo hii hapa, tayari imeshapatikana. Kilichobaki ni wewe kunikamilishia basi jambo langu.
Mbona umepata kirahisi namna hiyo?
Nimetoka hapa kama nilivyokuambia, Memena ni mjamzito. Nikaenda nikaongea naye kistaarabu tu, na yeye akanielewa kwa sababu ananipenda sana. Kaingia ndani, kaichoropoa mimba, kanipa. Hivyo tu. Kirahisi. Sijafanya kitu chochote kibaya.
Sawa basi, haina shida. Unaweza kunipatia. Sasa hilo jambo lako tutalifanya kwa wakati mwingine,
Sasa si jambo tu wewe unaingia ndani unachukua dawa unanipa mimi, mambo yanaisha jamani. Baada ya nini?
kwa sababu saizi nina kazi nyingi sana humo ndani.
Yaani mnipe hiyo tarehe ipi ambayo mtakuja kule kuoa. Hata nikiwaambia hao waje siku ya siku.
Shemeji, nikuombe kitu. Siku ya kesho tuiache kwa sababu ya kualika wanakijiji. Alafu siku ya kesho kutwa tutafute ni shehe gani anayeweza kufanya shughuli hii. Alafu baada ya hapo ndo nitakupa majibu sahihi.
Mimi sina shida shemeji yangu, kama wewe mwenyewe umelizia. Aka mimi ni nani nikatae? Shemeji bwana.
Sawa shemeji, kuna matunda kule ndizi shambani, nikawaletee kidogo muweze kupata.
Mimi nasema asante shemeji yangu. Ila hizo ndizi zitantia ukungu sasa kwenye tumbo langu. Nimeshiba. Nimemwacha Memena nyumbani kwa nimwambia afanye maarifa. Na unajua ile kukaa peke yake hawezi. Acha tumuwai.
Shemeji na wewe.
Ah, shemeji yangu kwa kweli mimi korosho tu zinanitosha.
Wewe una azimu wewe. Korosho saizi tukae tusubiri mpaka zikangwe. Baba, utamletea mkeo nyumbani korosho, lakini mimi twende.
Shemeji, nisalimie Memena.
Usijali shem, kwa heri.
Zuhura.
We ni nani? Na umeniita Zuhura, jina ambalo si geni kwangu. Mbona sikukumbuki?
Sima mwanangu,
Habiba.
kama unavyoona hali yangu ni mbaya sana,
Pole baba. Pole, pole baba.
na tena haiko vizuri sana. Na kutuma katika kijiji cha Bigwa.
Ndiyo baba. Pole, pole. Pole, pole baba, pole.
Ukifika katika kijiji muulizie mzee Chendu,
Ndiyo baba.
kule ndiko aliko ndugu yako Zuhura.
Baba, Zuhura shamzika.
Naam Sima. Mwanangu Sima, na ndio maana nilikwambia kuna siri za usiku hutakiwi kuzitoa mchana.
Ndiyo. Pole. Pole baba wangu.
Ukifika katika kile kijiji utamkuta ndugu yako Zuhura, na kabla hujaenda mwanangu, nakupatia hizi ni zili hilizi,
Ndiyo. Taratibu. Taratibu, taratibu baba.
kamata. Hii ni hilizi, utajifunga katika mkono wa kulia. Kamata na hii hilizi. Kama ukimwona ana kitambaa kichwani cheupe, utamfunga hiyo hilizi katika mkono wa kushoto na utamfungua hicho kitambaa cheupe. Usipofanya hivyo mwanangu Sima, hamtatoka salama.
Pole baba.
Fanya haraka, nenda kamlete ndugu yako haraka sana.
Sawa baba.
Wahi.
Sawa baba. Taratibu baba. Naomba ujikaze.
Sawa mwanangu, kimbia haraka sana, mengine tutazungumza ukirudi.
Sawa baba.
Haraka sana.
Ni kweli huwezi kunikumbuka kutokana na mambo aliyofanywa na mzee Chendu. Nimeagizwa na baba ili nije kukomboa. Lakini mimi ni mdogo wako Sima. Kama hutojali, naomba nikufunge dawa kama nilijifunga mimi. Itakusaidia kukurudishia kumbukumbu zako na pia kukukinga dada yangu.
Sawa. Kama una uhakika hiyo dawa inaweza kurudisha kumbukumbu zangu, haina shida. Nifunge. Sima, mdogo wangu.
Dada. Dada.
Ilikuwaje nikapoteza kumbukumbu?
Ni story ndefu dada yangu. Kama inawezekana, tafute mahali tukae ili niweze kuhadisia.
Basi sawa. Hapa tulipo ni karibu na kwa mzee Chendu. Naomba twende hivi kwa sababu hata Umiko yupo katika hiki kijiji. Amekuja kwa ajili ya kunipambania mimi. Itakuwa vizuri tukaongelee huku.
Sawa baba.
Nisikilize Nia. Naomba uende kwa Kavungwa ukamwambia kila kitu ulichokiona humu ndani. Alafu mimi mtanikuta kwa Mkuza.
Kiberiti mdogo wangu nimekuita hapa. Na ubuyu tena ubuyu konki. Kama unavyojua nimetoka zangu hapa mimi naenda kutafuta wateja nini wa mafenesi. Nafika njia nakutana bwana Mkuza. Ananiambia we kipipi na mdogo wako Kiberiti ndio mmenifanya nini? Siku hizi mmekuwa watu ajabu. Nikaambia vipi? Mbona mkuja? Akuja wewe mdogo wako. Nikaambia mdogo wangu mimi anaumwa. Lile swala la mzee Chendu la kutuinamisha ile mpaka anakuja tambiko limeisha, mdogo wangu anainuka. Kiuno kimehamia mbele na huku kumehamia nyuma. Ah, ningekuletea hivyo ungemkubali? Ananiambia hata kama, nikaambia nisikilize. Kwanza hapo unaponiona Mkuza, nenda huku kutafuta nini? Wateja wa biashara. Akaniambia a huko siende. Mimi hela nitakuletea. Kwa hiyo shoga yangu Mkuza baadaye kaniambia atakuijia na pesa ataniletea mimi kipipi. Shemeji yangu Mkuza nakubarije?
Yaani huyo Mkuza simfikirii, simuwazii, simuhitaji na simpendi kwa sasa hivi.
Oh kaka.
Oh, Tangani mdogo wake Kimeza.
Shikamo.
Marhaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo. Nimekumisi kweli. Wifi aliniambia leo unarudi. Kumbe kweli.
Ni kweli nimerudi mdogo wangu. Naona jembe unaelekea shambani.
Kweli nilikuwa naelekea shamba. Hata hivyo wifi uko huko shamba, tena kwenye shamba la mikorosho. Na laiti ungekuwa unajua kama wifi popo, bora hata ungepitia huko huko. Sema ndio ulikuwa hujui. Kwa kuwa ulikuwa unaelekea nyumbani, naomba begi nikupokee, afu mimi nitarudi shamba nimwambie wifi kuwa umefika nyumbani.
Oh, begi eh? Ah, sawa. Hili hapa mdogo wangu. Ila na mimi naomba nikupokee hili jembe.
Ah, sio mbaya. Mimi nitalibeba mwenyewe, haina hata shida hiyo.
Haya.
Yaani simtaki kabisa kwa sababu kashatoka kwenye ubinadamu. Sasa hivi Mkuza kawa mnyama. Kwa matukio haya yote yanayoendelea hapa kijijini, moyo wangu tayari una ganzi. Na kwa sasa hivi ninachokifikiria mimi ni safari ya kwenda kwa bibi. Na naenda huko tu kwa ajili ya hili jambo na sitokaa sana, maana wanakijiji wasije wakasema oh, kamkimbia Mkuza, kamkimbia Mkuza. Sio kweli. Naenda sitakaa sana, nitarudi. Ila wewe na tamaa zako na kujua, ukipokea pesa ya Mkuza mimi huko sipo.
Hapo kwenye pesa ndugu yangu, niko tayari kupigwa hadi kufa. Mimi pesa ya Mkuza nitachukua, kwa sababu kwenye ukoo wetu kwanza kukataa hela ni dhambi. Mimi pesa ya Mkuza mdogo wangu nitachukua, wala nisikudanganye. Kwa sababu hata hivyo nikichukua Mkuza hawezi kunifuata mimi, atadili na wewe ndo mpenzi wake. Mimi nitabaki kuwa shemeji tu naelea elea pakati. Margea.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Sasa tufanye hivi, pokea la Mkuza. Memena sikabakwa, basi wewe utabakuliwa.
Mimi nalibakwa alitaka mwenyewe. Hivi kubakwa mchezo?
Ni wewe tena. Una shida gani?
Kavungwa, unafikiri kuweka hii ngome yako hapa ndio itanizuia mimi kuingia siku ya shughuli?
Nahisi hii ngome haina uwezo wa kuzuia kuingia ndani.
Kavungwa, nisikize nikwambie. Kama mimi mchokozi nitakuwa hai, basi hutomuoa Memena. Vinginevyo nitamuua.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya.
Nogitale namalangwano yo nogitale. Nogitale namalangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Lenile zimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa.